Dakruthumu, ujumbe huu unaouona ni jumuiya ya wazazi, ni timu ya ushindi kama unavyoona t-shirt zetu zilivyoandikwa mkoa wa Dar es Salaam. Kundi hili unaloliona basi limeona leo lije kwenye kituo chenu hiki cha Almadina, ni kituo cha watoto yatima. Tuliulizia tukaambiwa na Wasamaria wema kwamba basi kuna watoto wenye uhitaji. Kwa hivyo tumekuja hapa hasa kufuatia maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru Tanzania, wakati nchi inaendelea kuchemka, mama akifanya mambo mengi katika nchi hii, miundombinu, mainjinia kila sehemu, madarasa yanajengwa. Basi na sisi tukaona leo tuje kwenye jamii kama wazazi, jumuiya yetu ya wazazi. Sisi hata salamu yetu inasema uchungu wa mwana haujuai mzazi. Kwa hiyo kama wazazi tumekuja hapa na tumeambatana na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Frank Kamgisha. Tulimwalika katika hili jambo letu, basi angalau naye aje kutia baraka zake. Basi kwa hivyo mama, sisi tumeleta kitu kidogo hapa, tumeleta mchele, kuna unga kidogo kwa ajili ya watoto wetu, kuna sabuni, kuna sukari, kuna vitu vidogo vidogo, mafuta kama unavyoona. Basi kwa kidogo tunaomba mama mtupokee kama wazazi. Tutaongea na watoto kidogo, tutasimuliana hadithi kidogo, kuwaeleza angalau hata historia ya uhuru wa Tanzania kwamba imetokeaje. Basi kwa hivyo mama, tuko hapa, tunashukuru sana. Uchungu wa mwana ujuae mzazi. Nimewaongozana na wenzangu hawa timu ya ushindi, nadhani wajitambulishe kwa jina tu angalau kwa jina haraka haraka. Wa kwanza hapo
Naitwa Hadija Joseph.
Hadija Joseph, mwingine
Naitwa Victoria Mkilia, ni katibu.
Victoria Mkilia katibu,
Josephine Mnyeto.
Josephine Mnyeto,
Zena Maganga.
Zena Maganga, na mimi naitwa Daha Betha Joseph, ni mwenyekiti wa kikundi hiki mama. Asante sana. Basi naomba tukabidhi kwa ishara angalau kwa niaba ya watoto tunaomba mama upokee.
Asante sana, nasema asante sana.
Asante mama.
Mwenyezi Mungu akujalieni kheri. Kwa niaba ya walezi wenzangu, niaba ya watoto, tunashukuru sana kupokea zawadi hii.
Amina mama.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kama mlivyosema, uchungu wa mwana na karibu sana.
Amina mama. Aujuae mzazi. Asante sana.
Sahihi kabisa. Na hilo jambo lilokuwa mbele yangu ilikuwa ni kusema kwamba kesho inaweza ikawa njema kuliko leo. Matumaini yetu sisi wanadamu yako kwa Mwenyezi Mungu, lakini na sisi binadamu tunatakiwa kuweka juhudi zetu. Uko msemo alisema wenzetu wa mbele huko, wanasema kuzaliwa masikini si kosa lako, lakini kufa ukiwa na umasikini ni kosa lako. Kwenu nyinyi nitasema jambo moja tu, kuzaliwa ukajikuta kwenye uyatima si kosa lako, ila ukifa huku ukiwa hujatimiza ndoto zako, hilo ni kosa lako. Kwa mimi niwaombeni, malezi mnayoyapata myachukue kichwani mwenu, mkaishi mkiwa watoto wenye adabu, mkajibidiishe katika yale ambayo mnaelekezwa, lakini la mwisho mkamtangulize sana Mungu, kwa maana nyinyi watu wasichokijua binadamu yoyote ambaye ni yatima anao upendeleo wa pekee kwa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ndio anageuka kuwa baba. Sasa kama baba yako ni Mungu, kuna baba mwingine unayemhitaji zaidi ya baba huyo? Kwa mimi na uhakika bidii mtaifanya, lakini nachukua nafasi hii vile vile kuwashukuru walezi wa kituo na niwashukuru wenzangu wa timu Ushindi Wazazi kwa kuona kuna kila sababu ya kufika hapa na kuyafanya haya. Mimi niwaombeni timu Wazazi Ushindi, kama itawapendeza na mkiona inafaa, jambo hili mliratibu mara kwa mara kulingana na nyakati nitakavyoona inapendeza. Ni vyema Mwenyezi Mungu akikubariki hata kwa kile kidogo ulichonacho, kukumbuka wenye uhitaji.
Na kwa kufanya sisi hivyo tutakuwa tunawatia moyo hao wenye kuendesha vituo kama hivi, kwa sababu wakati mwingine kwenye malezi kama haya na wenyewe hujikuta kuwa wako yatima, huko wanalea yatima. Wanaojua hesabu hiyo inakuwa ni square, yani machungu yake ni mara mbili. Kwa tuna kila sababu na sisi kujitoa, na ukizingatia sisi wazazi, zana ya malezi na dhima ya malezi ni ajenda yetu. Hapa tulipo najua lazima kuna kata, kuna ofisi ya kata, kuna ofisi ya tawi. Usije kukuta wenzetu hawajawahi hata kufika hapa kama jumuiya. Kama sisi tumeonyesha njia, basi tusichoke kuonyesha njia wengine na wengine. Kwa hiyo jamani, nyinyi niwapongezeni, lakini tumshukuru na Mwenyezi Mungu, tuwashukuru na wadau wote walioweza kusaidia kufanikisha jambo hili lifanyike. Na kwa wale ambao wamejitoa kwa hali na mali, sisi kama jumuiya ya wazazi tutachukua jukumu la kuwapongeza, kuwashukuru officially, na nyinyi wenyewe pongezi zangu za mdomo zitoshe kuwa tangulizi, pongezi nyingine mnazostahili zitafuata baada ya hapo. Baada ya kusema maneno hayo, mimi nadhani ni wakati mwafaka sasa sisi kupata ruksa ya kuondoka. Tuache wenye malezi yao waendelee na malezi, tusiingilie taratibu, tusiwe mafundi sana. Leo tumekuja siku moja tukatoa miongozo ya kuishi maisha. Basi Mwenyezi Mungu awabariki.